Kikubwa ambacho leo msanii Nandy ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye ile listi CCM Kirumba, leo kazindua kwa mara ya kwanza product yake mpya. Tunafahamu kwenye headline za nyuma kidogo kulikuwa na headline kwamba Nandy anakuja na product yake mpya ya sabuni. Uzuri leo kaamua kuifanyia Mwanza. Kuna nini ambacho amekiona na leo hatimaye amefikia lengo lake? Niko naye kwenye exclusive interview Ayo TV pamoja na Amplifier Clouds FM. Nandy, mambo?
Poa.
Karibu sana Mwanza.
Asante mpenzi.
Hebu kwanza niambie, yani imekuwaje mpaka ukatamani kwamba wakati ukija kwenye Fiesta ndio iwe siku ya kwako ya kuzindua product yako mpya?
Mwanza ni wateja wazuri sana products za Zoazoa. Na tuna mawakala wengi sana. So tumependa tuanzie hapa. Yeah, hivyo.
Okay. Ilikuwa ni wazo la muda mrefu kwamba nikienda tu Mwanza lazima nizindue product.
Yeah, ilikuwa ni wazo la muda mrefu kiukweli. Ilikuwa ni wazo la muda mrefu, lakini ilikuwa tunasema itakapoangukia, kwa sababu tulikuwa tunasubiria usajili ukamilike. Kwa hivyo kamilika, tukaona ilikuwa ni wish yetu kuja Mwanza na Mungu akasaidia imeangukia kwenye Mwanza. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ndoto ambayo nilikuwa naiota kwa muda mrefu naona imetimia kwa siku ya leo. Ilikuwa ni ndoto yangu kuwa mfanyabiashara. Na naona ndoto yangu imetimia leo. Tumezindua rasmi bidhaa zetu za Nandy Beauty Product ambayo ni Nandy Beauty Soap na Nandy Beauty Gel, namaanisha mafuta ya kujipaka na sabuni ya kuogea. Zitapatikana nchi nzima kuanzia sasa hivi ninavyoongea. Hapa mawakala wameshaanza kupewa na tutakaribisha mawakala wapya na kuwapa fursa watu wapya. Sina cha kusema kingi zaidi ya kufurahi kiukweli. Nafurahi, nimefurahi sana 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 sana. Na labda naweza kusema kwa Mheshimiwa Magufuli, rais yetu, I mean rais wetu, kwamba mtoto wake nimeamua kumuunga mkono kwenye Tanzania ya viwanda, na ukizingatia hizi product ni za Tanzania, zinatengenezwa hapa hapa, so nimeamua kusupport vya nyumbani, naamini ataniunga mkono ili nitimize ndoto yangu kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye anatokea Tanzania na ni mdogo ambaye atawakilisha hadi nchi za nje.
Okay. Ni wazo lako umeishi nalo kwa muda gani, yani mpaka leo unatimiza nini?
Well, ni kama nimeanza kufikiria kuwa mfanyabiashara nikiwa na miaka 18, I think 17, 18. Lakini kipindi hicho nilikuwa nafikiria naanzaje na vitu kama hivyo nafanyaje. So nilipokuwa nasoma chuo nisomea marketing. Nimesomea marketing CBE kwa ajili ya biashara, lakini still nilikuwa sijui kitu gani ambacho nitaenda kufanya mbeleni, lakini nilikuwa naamini nitakuja kuwa mfanyabiashara. So nilivyofikiria nikaona nina kipaji cha mziki, labda starting point yangu iwe hapa, lakini kwa malengo maalum. Nilisema nikianza kufahamika kama Nandy na kuingiza hela kimziki, nitakaunti miaka 5 tu ya mziki. Katika hiyo miaka 5 ya mziki, ndani ya miaka yangu hiyo ya 5 ya mziki, nitatengeneza connection ya Nandy, mashabiki na biashara. So, naona ndoto imetimia. Nilianza kufikiria hilo tangia nimetoa nyimbo yangu ya One Day. Nikaanza kujicount kwamba I can do something, lakini nilivyowasilisha kwenye management ikaniambia no, you need to grow up better. Lakini hii ndoto yako, ishi kwenye ndoto yako. Kwa hiyo nikawa naishi kwenye ndoto yangu huku nazidi kufanya kazi kwa bidii ili niwe mkubwa, ili ndoto yangu ya kuwa mfanyabiashara itimie. Na imetimia, wamenisupport. Na kama Mungu, nilivyokuwa niko kwenye shows, naenda kwenye shows, nakutana na mashabiki, marafiki wananiuliza unapaka nini, unatumia nini, unatumia nini na vitu kama hivyo. Lakini lengo langu ambalo nilikuwa naanza kipindi hicho kabla hata sijaanza kupata ile wazo la sabuni au la nini, nilikuwa nawazaga spray, nilikuwa nawazaga perfumes nini na vitu kama hivyo. Lakini nikakaa nikasema inaweza ikawa ni fursa, lakini fursa in a good way. Kwamba mimi labda sijichubui wala si nini, ngozi yangu ni nzuri automatically na ninatumia mafuta ambayo nilikuwa natumia ni ya Zoazoa. Lakini sikujua kama Zoazoa ni mtu wa Tanzania kwa kipindi hicho. So nashukuru Mungu nikakutana na Mama Kili katika Malkia wa Nguvu, ndo nikajua ha, Zoazoa kumbe ndo huyu. Wakati tunatoka nilimkimbilia sana. Nikaona kabisa hii ni fursa, yani kwangu. So namshukuru Mungu ndoto yangu imetimia.
Sawa. Mtu yani kwenye hiyo product hiyo ya sabuni pamoja na mafuta, ni kitu gani ambacho kimewekwa mle?
Kwa mtu mwingine anaweza kazana mafuta labda anaweza kaa anamchubua, anaweza kumfanya mweupe. I'm talking about Slay Queens. Lakini haya ni mafuta ya baba, mama, mtoto, hata mchanga anapaka. Ni mafuta ambayo yanakufanya ung'ae, unakuwa rangi moja.
Unajua kuna matatizo ya jua, ni unatembea kuna jua unakuwa mweusi, unafifia, lakini haya mafuta yatakusaidia sana kulinda ngozi yako. Hayana chemical, hayana chochote, ni miti ya aloe vera pure.
Okay. Mtanzania ataipata kwa kiasi gani hiyo product ya Nandy?
Affordable kabisa, very very affordable. Very soon nitaweka kutoka kuna matangazo everywhere, na tutatangaza bei, lakini kwa haraka haraka sabuni shilingi 1000 tu.
Okay.
Hash.
Bana, vizuri sana. Na kwa nini uliwaza kwenye sabuni na mafuta na sio kitu kingine?
Kama mfanyabiashara, unatumia sabuni kwa muda gani? Ukioga?
Kama wiki haiishi lakini.
Oh yeah, I think you got me.
Oh, okay. Kwa uliangalia fursa kwa ajili ya kupata kipato, sio?
Oh yeah.
Okay, sasa umesema kwamba imebaki miaka mingapi sasa hivi uache muziki?
Miaka 3.
Miaka 3.
I mean, so kuacha mziki typical kupunguza masuala ya mziki.
Okay. Oho. Kwa hiyo utajihusisha zaidi kwenye biashara yako.
Sana sana nitakuwa kwenye biashara. Sitaweza kuwatupa mashabiki wangu ambao wamenibeba mpaka hapa nilipo. Nitakuwa naendelea kutoa nyimbo, nitatoa nyimbo lakini sio ile in a pressure way. Nitafanya show lakini zile show za kilegend, labda tour ya mikoa 5 special, show kubwa. Hivyo ndo nitakavyokuwa nafanya. Kikubwa sana nahitaji kutoa product zaidi na zaidi, kujikita kwenye serikali yetu ya viwanda kama msichana mdogo ambaye atakuwa kuwa mfanyabiashara mkubwa baadaye.
Okay. Unahisi kupitia product yako ya NANDY tayari kuna vijana wangapi ambao umewapa ajira kwa Tanzania?
Oh, yani naweza nikasema kipindi cha mara kwanza kabla hizi product hazijatoka, nimepata DM kama 100 na kitu. Kiukweli huko nje vijana wanahitaji kazi sana na wanahitaji ajira kupita maelezo. Na mimi nataka na natamani kwa sababu ndo leo tumelaunch, kuanzia kesho, kuanzia Jumatatu nitakuwa naeka namba na wale wote waliocheck DM nitawafuata na nitawaambia. Natamani sana vijana wenye rika kama langu wajihusishe, wapate kipato hata kidogo kupitia mafuta na hii sabuni. Natamani sana baadaye mtu amekuwa na familia, ana kile ambacho cha kujivunia, labda kuna NANDY, either niko duniani au sipo, bana mtoto wangu au mke wangu au vyovyote, NANDY ndio aliyotufanya tufike hapa.
Okay.
Natamani sana iwe hivyo.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana NANDY kwenye exclusive interview na AyoTV.